Hersi mtasubiri. Amebaki staa mmoja tu kati ya watatu waliosajiliwa na Yanga kuthibitisha ubora wake, huku wawili kati yao wakitoa majibu kwamba jamaa wanastahili kuvaa uzi wa timu hiyo. Lakini bosi aliyesimamia dili za usajili huo amefunguka hesabu zao zilivyokuwa na kuchimba mkwara mapema. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameliambia Mwanaspoti kila usajili katika mastaa watatu waliotua kwenye dirisha dogo, akiwemo mshambuliaji Kennedy Musonda, kiungo mzawa Mudathiri na beki Mamadou Doumbia, ulikuwa ni hesabu zake tofauti ndani ya timu hiyo, mbali na kipa Metacha Mnata aliyenaswa dakika za mwisho ili kuja kufunika pengo la Abutwalibu Msheri aliye majeruhi. Hersi alisema awali kabla ya dirisha kufunguliwa hakuwa na hesabu zozote za kusajili kiungo wa kati, ila walilazimika kufanya usajili huo wakimleta Mudathiri kufuatia kuibuka sintofahamu ya kiungo wao Faisal Salum alimaarufu Fei Toto, ambaye hadi sasa bado hajaripoti kambini tangu atangaze kuvunja mkataba na kuburuzwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini TFF. Na nukuu maneno yake, Fei ni mchezaji wetu, hilo halina ubishi, lakini kutokana na sintofahamu aliyoibua ilikuwa ni lazima kama klabu tufanye uamuzi wa kuangalia nani bora ambaye anaweza kuja nyakati hizi ili maisha yaendelee, alisema Hersi, ambaye hakuna star wa timu hiyo aliyejiunga na timu hiyo bila ushawishi wake. Tulipokaa na makocha wakasema tukawaletee Mudathiri, ingawa wasiwasi ukawa ni juu ya muda ambao alikuwa amekaa nje, lakini baada ya kumsajili nafikiri kuna kundi kubwa la wachezaji wanaweza kujifunza kitu kwa kiungo huyo, alisema Engineer Hersi. Mudathiri baada ya kucheza mechi tatu tu amethibitisha kwamba hii ni dhahabu. Naamini na kwa makocha tulionao ambao wanajua kuwatoa wachezaji kutoka kiwango cha chini na kuwapandisha juu, muda sio mrefu atakuwa bora zaidi ya hapa. Akifafanua usajili wa Musonda, alisema huo nao ulikuja katika kumpunguzia mzigo Fiston Mayele ambaye kwa muda mrefu alikosekana mshambuliaji mwenye ubora kama wake katika kumpa ushindani. Makocha waliona kuna haja kuleta mtu kama Mayele ambaye hata siku akiumia kuwe na atakayechukua nafasi yake, lakini makocha walikuwa wanataka mshambuliaji wa namna hiyo katika kutanua mifumo yao zaidi. Tukamwona Musonda, alisema Hersi na kuongeza, ila huyu Musonda ilikuwa ni vita kubwa kumpata, haikuwa kazi rahisi, tulilazimika kupambana hasa kupata huduma yake kwa kuwa tayari wapinzani wetu kwenye mashindano ya Kafu, klabu ya TP Mazembe, walikuwa na hesabu naye. Akizungumza ujio wa Doumbia, alisema beki huyo licha mapambano makubwa aliyofanya na shirikisho la soka la Mali, ujio wake ni maalum kwa mashindano ya Kafu ambapo Yanga itashiriki hatua makundi ya kombe la shirikisho. Doumbia ni usajili tuliohitaji kwa ajili ya mashindano ya Kafu. Tunajua aina wapinzani ambao tunakwenda kukutana nao, lakini makocha walihitaji mtu ambaye atakuja kuwa kitu kikubwa cha kuimarisha zaidi ukuta wetu, alisema Hersi na kuongeza, usajili huu haikuwa rahisi kutokana na kupishana kwa madirisha usajili kwa hapa kwetu na kule Mali anakotoka. Nafikiri ni nafasi kwa shirikisho letu kuangalia namna kuweza kwenda sawa na mashirikisho mengine. Wenzetu wa Mali waligoma kumwachia wakiomba huyu beki abaki kucheza mechi za chani, lakini shida ikaja huku kwetu dirisha linafungwa. Nadhani hizi ni sajili ambazo zinakwenda kutuimarisha zaidi ya tulipokuwa. Hawa wachezaji walikuja wakiunganika na watawakuta tunakwenda kuwa na timu ngumu ambayo itakwenda kupigania kwa kuthibitisha malengo yetu.